Mtoro TV.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa leo ni siku yetu ya tatu na ya mwisho kuwepo hapa katika mahafali ya tatu ya Madrasati Taqwa hapa Kibaya katika wilaya hii ya Kiteto mkoani Manyara. Nyuma yangu hii ni Masjidi Hidaya, msikiti mama wenyewe hupenda kuita hivyo, na ndipo yalipo makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wilaya ya Kiteto, nyuma yangu hapa kama hivi ambavyo unaona, na ndipo maandamano haya makubwa kabisa ya Zafa yataanzia hapa kuelekea pale ambapo shughuli zinafanyika, nikimaanisha Madrasati Taqwa. Nikwambie tu mahafali ya tatu ya Madrasati Taqwa yakiwa leo ndo hitimisho lake. Tunaanza hapa na Zafa, tukifika pale majambo yanaendelea pindi unapofika ule muda wa usiku. Subscribe Mtoro TV ili uweze kuwa sambamba na sisi. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi, msimulizi wako sauti ambayo unasikia ni Sheikh bin Mungia. Hatua kwa hatua mahafali ya tatu Madrasati Taqwa. Tuungane hapa sasa tuangalie nini ambacho kinaendelea, hali ikiwa imewekwa vizuri sawa bin sawia.
Naam, naona wanayumba na wanarika kwa ajili ya Nabii Muhammad.
Hii ni Twarikatun Kadiria. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaona tayari wakiwa wamejipanga mistari vijana hawa wa kiume, lakini pembeni hawa wamama wakiwa wamevalia sare zao maalum za Madrasati Taqwa, kwamba na wao hili jambo hawako nyuma nalo, wamekuja kuhakikisha kwamba mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo ni siku ya tatu na hitimisho la mahafali yetu ya tatu ya Madrasati Taqwa hapa Kibaya katika wilaya ya Kiteto. Na kama hivi ambavyo unasikia kwa mbali, hao ndio wanafunzi wa madrasa wakiwa wameanza namna hiyo mtindo wa samai, na tuko pamoja. Wanasema wenyewe wanawekana sawa, wenyewe wanasema wanawekana sawa kwanza. Na kwa cha kufurahisha tu mtazamaji ambaye anayafuatilia haya ni aina hii ya kipekee ambayo unawaona tawi hili dogo la Shams Maarifa hapa Kibaya, nikizungumzia Madrasati Taqwa na aina hii ambayo wanakwenda nayo taratibu kabisa, na ndio tunaanza hivyo tukiwa tunatokea Madrasati Hidaya, Masjidi Hidaya kuelekea Madrasati Taqwa, ambapo ndipo mahafali haya ya tatu mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanakwenda hivi, na kama hivyo ambavyo unawaona vijana kwa utaratibu wa hali ya juu, mipangilio ikiwa imekaa vizuri, wazee kutoka maeneo tofauti tofauti tumeungana nao katika jambo hili. Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa ndio kwanza tumeianza safari yetu katika Masjidi Hidaya ambapo wenyewe hupenda kuita Masjidi Mama. Hapa niko na shekhe wa kata. Labda shekhe, kwa faida tu ya watazamaji wa Mtoro TV kote duniani, jina lako, kufahamu kata gani na haya mazazi ya Mtume, ikiwa leo tunahitimisha mahafali ya tatu Madrasati Taqwa, upande wako umeapokeaje na unajifaharishaje kama shekhe wa kata? Tuanze na jina.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sefu Ali Matula. Tuko kwenye fikra ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuangalia hususan vijana wetu kutokana na yale ambayo kwamba waliofunzwa na mwalimu wao ambao ni Mwalimu Abu Talibi. Tunashukuru alhamdulillah, kama Tulivyoanza tangia asubuhi, alhamdulillah, mambo yanaendelea vizuri.
Na ikiwa leo ni hitimisho katika mahafali haya ya tatu, utaratibu wenu huku Kiteto ni hivi kwamba mahafali ama mazazi haya Mtume kufanyika siku mbili tatu ama zaidi, au hili labda ndo limekuwa kama la aina peke yake?
Hili kwa kweli tunashukuru limekuwa ni la aina ya pekee yake, hususan kuanzia mwaka jana, alhamdulillah limeonyesha muonekano mzuri sana. Naam, naam.
Labda una kipi cha ziada cha kuiambia jamii ya Kiislamu?
Jambo kubwa sisi ni kuangalia yale hususan wanayotuelekeza viongozi wetu wa dini, tushikamane nayo ili tuweze kusalimika mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Nikushukuru sana.
Inshallah.
Asante kwa ushirikiano.
Inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni shekhe wa kata ambaye tumeweza kupata nasaha zake, lakini bado taratibu tunaendelea tu na zafa yetu. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chiksi, sauti unasikia ni ya Shekhe bin Mungia, tuko pamoja. Na mtazamaji, kama hivyo ambavyo unaona msafara wa gari hizi, lakini hii gari ya mbele kabisa ndio gari ambayo anatumia mudhiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiq, lakini pia gari ambazo ziko nyuma ni gari ambazo tunazo ndani ya msafara huu, na kwa mbali picha ambayo unaiona ni viongozi hawa wa Kiislamu tukiongozwa na Sheikh Samir mwenyewe ambaye ndio mgeni rasmi, Sheikh wa kata tunaye pale, lakini mwenyeji wetu Sheikh Abdul Talib tuko naye toka mwanzo, hatua kwa hatua, bampa to bampa, bega kwa bega, kuhakikisha kwamba haya majambo yanakwenda vile ambavyo inatarajiwa. Na amepewa pongezi kubwa sana leo katika maonyesho ya vijana yaliyofanyika pale Madrasa Taqwa, na akiambiwa tu kwamba apewe sapoti kubwa kuhakikisha kwamba jambo hili alilofanya sio dogo, ni jambo ambalo linahitaji kuungwa mkono wa hali ya juu sana. Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunatoka katika Masjid Hidaya, na hii ni barabara ya Kiberashi ambayo imeungana na barabara ya Boma, kama hivyo ambavyo unaona viongozi hao wakiwa wanatokea Masjid Hidaya, Masjidi Mama, na wanaelekea taratibu sasa katika barabara hii ya Boma kuelekea kule ilipo makao makuu ya Madrasa Taqwa, nikizungumzia eneo la Ngarenaro kule ambapo tumefikia na mazazi haya yakiwa yanafanyika. Hao wote ni idadi ya wanafunzi wa Madrasa Taqwa wa tawi dogo la Shamsu Maarifa hapa Kibaya, lakini pia ni wanafunzi nao kutoka maeneo tofauti tofauti. Hayo yote unayapata kupitia Mtoro TV. Na mtazamaji, tukiwa tunaendelea, hiyo ni aina mojawapo ya uchezaji wao ambao wameufanyia mazoezi na ni uchezaji ambao wao wenyewe wanauelewa, kama hivyo ambavyo unaona wanakwenda step kwa step bila kupishana, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kanzu kwa kanzu, kofia kwa kofia. Lakini kinachofurahisha pia zaidi, hata uitikiaji wao hawatofautiani kwenye kuitikia. Yule ambaye anaimbisha kaswaida hizi na hawa ambao wanaitikia, basi sauti zinakuwa zinaendana vile ambavyo inatakiwa. Nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni mahafali ya tatu kufanywa na Madrasa Taqwa iliyopo Kibaya hapa Ngarenaro katika wilaya hii ya Kiteto mkoani Manyara. Mtazamaji, hiyo ni Talal Badr Wajiba Shukru kama vile ambavyo unaisikia. Nikuachie kidogo usikize kwanza.
Mtazamaji, hii safu ambayo unaona nyuma, hawa ni walimu wa madrasa mbalimbali. Hawa ni walimu wa madrasa mbalimbali. Lakini cha kufurahisha zaidi kama hivi ambavyo unamuona shekhe wa kata, tuko na mudiri wa madrasa Taqwa. Ni mudiri wa madrasa Taqwa Sheikh Abu Twalib ambaye ameongozana na walimu kutoka maeneo tofauti tofauti. Lakini cha kufurahisha wanakwenda mtindo fulani kama wa jogging hivi na staili zile za uchezaji kama hivi ambavyo unakwenda. Hawa watu unaona ni viongozi hawa wa dini, shekhe wa kata, lakini shekhe mwenyewe mudiri wa madrasa Taqwa tuko naye hapo na kama hiyo haitoshi, furaha ikiwa imewajaa imewatawala, hakika ni jambo kubwa hili la pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo tumeweza kufikia hapa. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaiona picha ikiwa imepigwa kwa utaalamu wa hali ya juu, picha ya juu kabisa ni mahafali ya tatu ya Madrasa Taqwa, ama niseme haya ni mazazi ya tatu toka kuanzishwa kwa Madrasa Taqwa pale Ngarenaro C katika wilaya hii ya Kiteto, kata ya Kibaya ambapo tuko pale. Lakini tumshukuru pia muasisi wa Madrasa Taqwa Sheikh Abdul Talib kuweza kuianzisha takribani mwaka wa tatu sasa, na mudiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiq akiwa ameiasisi vyema akiwa kama kiongozi wa Shamsu Maarifa za nchi nzima. Mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hufanyika kila mwaka pindi inapokuwa imepatikana fursa kwa jamii ya Kiislamu. Lakini kwa upande wa hapa Kibaya Kiteto, kama hivi ambavyo unaona jambo hili likiwa linafanyika, na wengi wakiwa wamesimama pembeni wanashangaa shangaa kwamba hii inakuwaje. Mtazamaji, tu nikwambie kwamba hii ni Mtoro TV, na ndio maana tunasema Mtoro TV, elimika nasi, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo ni hitimisho, takriban siku ya tatu tuko hapa, na hili ni kundi la pili ambalo linapita hapa. Kundi la kwanza kubwa zaidi, kundi la pili ni hili. Lakini pia kwa mbali kama unavyoona kamera inavyorol kule, picha ya mbali, hawa ni wakina mama ambao nao hawako nyuma. Kundi kubwa la kina mama tuko nao kuhakikisha kwamba haya yote nayo unayapata yaliyo mazuri zaidi. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaona, hili ni kundi la kina mama ambalo ni kundi la tatu katika yale makundi ambayo yako kule, na wamama hawa bila shaka hawa ni viongozi wakiwa wameshikilia fimbo, lakini kuhakikisha pia mambo haya yanakwenda vizuri. Mama, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa Kiteto hii, eneo hili la Kibaya pale Ngarenaro C, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama haya mmeyapokeaje nyinyi?
Kwema. Tumeyapokea vizuri sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama wilaya ya Kiteto na tumelipokea hili kwa furaha tele wa kina mama, na pia tumewakaribisha wageni wote, karibuni sana Kiteto.
Mwenyekiti wa JUAKITA hapa Kiteto, jana tulikuwa na katibu toka mwanzo mpaka mwisho kwenye maulidi ya kina mama. Nadhani ulikuwa na udhuru, lakini leo umeweza kuhudhuria na uko pamoja na jamii kama hii, hususani upande hawa wa kina mama. Kipi ambacho ungependa jamii ya Kiislamu kote duniani waige kupitia kwenu wana Kiteto?
Napenda jamii ya Kiislamu popote pale wanapotuona, naomba waangalie jinsi tunavyofanya sisi na wao pia waigize kama tunayafanya hivi kwa ajili ya mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunaona
Ushirikiano na upendo, tushikamane Waislamu, tuwe kitu kimoja ili tuweze kupeleka dini ya Kiislamu mbele.
barabarani watu kama vile wamesimama wanashangaa shangaa, hii hali kama vile hawajaizoea, ama hii labda ikoje?
Hii hali ni taratibu za kawaida, kwa sababu linapotokea swala kama hili lazima watu washangae, lakini ni mambo ya kawaida tu katika dini.
Ndiyo, inshallah.
Mwenyekiti akihitimisha hivyo kwamba haya ni mambo ya kawaida tu kwenye dini, watu lazima washangae hili kwa sababu wanakuwa labda hawajui, lakini wanapona hata haya mavazi wanajua jambo hili ni jambo gani. Nirejea kuambia haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo ikiwa ni siku ya mwisho, siku ya tatu, tunahitimisha katika eneo la Ngarenaro. Tumetokea Masjidi Hidaya na tumeingia barabara hii ya Boma, tunaelekea sasa ilipo makao makuu ya Madrasa Taqwa. Mtoro TV, elimika nasi. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaona majambo haya yakiwa yanaendelea, lakini pia wamama hawako nyuma kama hivi ambavyo unaona na wao wako kuhakikisha kwamba mambo haya yanakuwa yako vizuri. Labda mama, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mama, wewe si Muislamu, mbona unakimbia maiki? Wewe si Muislamu, mbona unakimbia maiki? Subhanallah, subhanallah. Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni mitihani wa mama hawa wa Kiislamu, lakini wanaonekana kama vile hawako tayari wao kuongea na media hii ya Kiislamu. Sijui tatizo ni nini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako na ni mkazi wa wapi?
Amina Abdalbi, mkazi wa Ngarenaro Kiteto.
Amina Abdultalibu, mkazi wa Ngarenaro Kiteto hapa. Maandamano haya Zafa, upande wenu kina mama ama wadada, mmeyapokeaje?
Tumepokea vizuri kwa kweli.
Naona kuna kundi la kina mama liko nyuma kule ambao ni kundi la tatu. Nyinyi hampo kwenye ile kundi, mko pembeni. Kwa nini hamko kwenye ile kundi?
Yaani ni tunataka tuone kote kote yani.
Mnataka muone kote kote?
Ndiyo.
Haya, karibuni sana.
Haya, asante.
Wanasema wao lengo lao kwa hivyo wanataka waone kote kote, na ndio maana wameliacha kundi dogo lile, wamekuja kwenye kundi hili jingine, nami nikiwa niko nao hivi basi nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Mtoro TV, mambo kama hivi ambavyo unaona kuna mgeni hapa, na hisi huyu si Mtanzania bila shaka kutoka Turki. Sasa labda kwa sababu uko na mwenyeji hapa, fanya naye interview, ni raia wa wapi, jina lake na ameyapokeaje haya?
هذا هو تعرف من أين؟
Muhammad, salamu alaikum, waarif nafsaka min wain.
Jina yangu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi jina yangu Ahmad, anakuja from Misri.
Naam.
Mimi yupo Tanzania here bisababu fi'l alkhair and kila kitu vizuri alhamdulillah, thumma sha Allah fi Tanzania and hapa vizuri sana, barakallahu fikum wa fina insha Allah fi kila kitu.
Haya, nadhani ameeleweka huyu.
Amejitahidi, nijue labda
Anasema yeye anatoka Misri.
kwa kifupi tu kwamba yeye ni ametoka Misri na yuko hapa Tanzania muda mrefu kidogo, lakini pia jambo hili limemvutia kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu, limemvutia na ndio maana ameshuka kwenye gari, amekuja kuungana na sisi, amekuja kuungana na viongozi hawa kwa sababu jambo hili ni la Mwenyezi Mungu, na amewatakia Waislamu wote kheri katika jambo hili la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anasema hili atalipeleka Misri.
Na amesema hili, taarifa hizi nazipata hapa, hili amelibeba na tunaona pia ndugu yake anafanya coverage ya simu ili aweze kulipeleka Misri kuonyesha Watanzania wako hivi.
Analipeleka.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa leo tuko katika hitimisho la mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo tunabishia toka juzi, na tulikuwa tuko pamoja kule Mbigiri ambapo tulienda kumpokea mudhiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir ambaye tuko naye toka juzi mpaka hii leo. Hakika hajachoka niseme hivyo, kwa sababu katika majambo haya Mwenyezi Mungu hakuna ambaye anachoka. Labda umauti utakapokuwa umekufika ndio naweza nikasema unakuwa umechoka, lakini ukiwa uko hai kama hivi unakuwa hujachoka. Labda mudiri, nikiendelea kukusumbua toka juzi na jana na leo naendelea kukusumbua na bado naendelea kukusumbua na nitaendelea kukusumbua kwa ridhaa yako. Wewe umekuwa ni mudiri wa Shamsu Maarifa kwa nchi nzima sasa, na alichokifanya hapa Sheikh Abdul Twalib takriban leo siku ya tatu akiwa anahitimisha hivi katika matawi haya madogo ya Shamsu Maarifa mikoani, taratibu ndio hivi hivi ama kwa Abu Twalib ni tofauti?
Taratibu ni hizi, lakini pia kuna wengine wanakwenda na taratibu zaidi ya hizi au chini ya hizi.
Taratibu.
Hii inategemea na watu namna walivyojipanga pale katika eneo lao la tawi la Shamsul Maarif.
Naam.
Kwa hiyo mipango hii huwa wengi wanakwenda na taratibu hizi za siku tatu, wengine zaidi ya siku tatu. Kwa mfano kama hili la hapa kwa sherehe, kama sherehe leo ni siku ya pili, sababu tumefungua jana, leo tunahitimisha.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wengine wanafungua siku ya kwanza, baada ya kufungua wanaendelea kwa siku tatu, na wengine zaidi ya hapo pia.
Na namna ya uwasilishaji wa zile mada ambazo tumeona takriban vijana 13 leo, lakini tukivutiwa zaidi na binti mdogo ambaye hata wewe alikuvutia. Hili tukio hili unaliongeleaje?
Tukio hili naliongelea kwamba inaonekana kwamba mwalimu kazi anaifanya vizuri.
Kiasi kwamba hata wale wanaokuja kucheza tu madrasa pia wanaondoka na kitu. Lakini hata hivyo inaonekana kijana yule ana kitu cha pekee ambapo iwapo atalelewa vizuri basi atakuwa ni kijana ambaye ni msaada kwa Uislamu na kwa kina mama wa Kiislamu, kwa sababu ni kijana ambaye hata kutamka vizuri hajui.
Naam.
Lakini nadhani alichokisema pale ni kitu kimeeleweka na kila mtu pamoja na lugha yake ya kitoto.
Labda tu kwa kumalizia, kiongozi wangu wa dini, kipi ambacho tunapaswa sasa tujifunze kupitia majambo kama haya tunapokuwa tunakutana na jamii ya Kiislamu?
Cha kujifunza ni tunatakiwa tuwe tunashikamana na tunaungana sana katika shughuli hizi za kidawa, kwa sababu dawa iko katika aina sura mbalimbali na iko katika njia mbalimbali, ikiwa hii ya kuadhimisha ilmu kwa utaratibu huu ni moja katika njia za kidawa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni mudiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiq akihitimisha hivyo, ameshusha kioo kuhakikisha kama vile ambavyo nimekwambia juzi, haangalii mkubwa, haangalii mdogo, yeye kila mtu ni wa kwake na kila mtu anastahili kuwa naye, na ndio maana ametupa ushirikiano wa hali ya juu kabisa. Sisi Mtoro TV tunamtakia kila la kheri mudiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Ibn Sadiq. Toka siku ya kwanza mpaka leo bado tuko naye, na kama hivi ambavyo unamwona na yeye hajachoka kama vile alivyo mudiri wa Shamsu Maarifa. Labda Sheikh Abdul Talib, naweza kusema haya mambo yanayofanyika tayari wamekufilisi maneno. Inawezekana hata nikakupa nafasi ya kuongea ukawa huna, lakini mara nyingi walimu mnakuwa hamkosi cha kuongea. Kipi ambacho umefarijika mpaka sasa toka juzi?
Mimi kwanza nimefarijika kwa sababu ugeni niliokuwa nao ni ugeni wa Allah. Kwa hiyo kila wema ambao nitawafanyia wao, basi ninatarajia dua njema kwao na ninatarajia nitapata malipo mengi kwa sababu ni watu wema, jambo ni la kheri. Kwa hiyo furaha yangu sina maneno zaidi ya kusema Mungu amlipe kila la kheri kila mwenye kushiriki katika hili.
Na nadhani wakati tunafanya maonyesho ya watoto mchana wa leo, kabla hatujaingia kwenye maandamano haya Zafa, kila kiongozi aliyepata bahati ya kushika kipaza na kuongea alisema Abu Talib apewe maua yake. Vijana wanasema hivyo, di maana kwamba upewe hongera kwa kile ambacho umekifanya, lakini pia usapotiwe zaidi. Kauli hizi za viongozi hawa, wewe upande wako umezipokeaje? Labda
Kauli hizi mimi nimezipokea kwa furaha, pamoja na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anidumishe katika hilo ambalo viongozi wangu wananitakia na aniongoze katika hilo, kwa sababu dunia ina mambo mengi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuweza kumkinga mja wake. Kwa hiyo nawashukuru mashehe zangu na nataraji wazidi kuniombea ili niweze kufika katika malengo mazuri.
kipi umekiona cha utofauti kutoka juzi mpaka leo? Ingawa juzi uliniambia yako tofauti kidogo, lakini naona leo tofauti zaidi, sio tofauti kidogo. Kipi ambacho umenufaika nacho na tofauti hii?
Kwa kweli Sheikh Mngia, ya tofauti ni mengi sana, lakini moja tu la kufurahisha zaidi, leo Zafa Kiteto hii tumecheza mpaka na Wamisri. Ni kitu ambacho ni cha kwanza mimi katika kuzaliwa kwangu sijawahi kuona kwenye eneo hili la Kiteto kiva.
Ushirikiano wako labda na hawa watu ukoje? Maana tunaona jana ulikuwa na juzi kama sikosei ulikuwa na Mwarabu vile vile, na leo umebahatika kumpata Misri mwingine, na uzuri ingawa si Mtanzania ameongea Kiswahili cha kuweza kueleweka, na ameahidi kwamba insha Allah atakuja usiku kwenye Maulidi. Hili nalo likoje upande wako?
Ndugu yangu Mngia bwana, wale ni Waislamu wenzetu, japo kwamba kiuraia wao ni Wamisri kweli, lakini wamekuja Tanzania na wakafuata vigezo vyote. Walipokuja hapa tumewakaribisha kama wageni. Kwa hiyo mahusiano tulionao na wao ni mahusiano ya kidini, lakini vile vile ni watu wanaofanya kheri, wanasaidia jamii yote. Ukiangalia katika siku za nyuma hapa tulikuwa tuwachinja kila siku kama si mbuzi 80 100, na siku ya Idi vile vile tulichinja, na nyama hizi zimeliwa na kila mtu, hatukuchagua, akija yeyote au Muislamu asiye Muislamu anapata. Kwa hiyo mabwana wale ni rafiki zetu katika kheri, na nimefurahi vile vile pembeni yangu kwa sababu nina shekhe wetu pia Sheikh Bashir kutoka Kondoa. Pia niko mara ya kwanza katika hafla hii ya mara tatu, Mungu kamleta, na leo nimeona, nimeshuhudia uchezaji wake wa Zafa mpaka nikatamani niwe na umri kama kwake ambao una ugumu kwenye kheri. Sha.
Na labda tu kwa kuhitimisha, kwa sababu unazungumza majambo yaliyo mazuri, majambo ya kheri. Hakika hii ni niseme tu mahafali ya tatu ya Madrasa Taqwa toka kuasisiwa kwake, lakini pia yakiwa ni maulidi ya tatu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumejumuika pamoja Waislamu kutoka maeneo tofauti tofauti. Sheikh Abdul Sheikh, labda ni kwa kumalizia Mtoro TV tuko hapa toka juzi na jana tumeanza kuruka mubashara, tumerusha matangazo haya live. Umenufaikaje na matangazo kupitia Mtoro TV?
Sisi kwa matarajio ya matangazo haya ya Mtoro Online TV, lengo letu ni kuitangaza dini. Yaani ni kwamba jambo hili watu waone na kwamba waone kwamba dini inafundisha amani, upendo, na ndio maana unaona watu wamekusanyana kutoka sehemu mbalimbali wakiwa na mapenzi makubwa. Na hii ni kiashirio pia cha amani katika nchi yetu. Na ndio maana unaona kwamba twaenda sambamba na nchi. Mbele yetu unaona kuna matrafiki. Kwa hiyo maandamano ya amani haya nina furaha kwa sababu Mtoro Online TV wanaerusha matukio haya, walio mbali wanashirikiana na sisi na wanaona namna Uislamu unavyotaka amani na upendo.
Nikushukuru sana. Huyu ni mudiri wa Madrasa Taqwa ambaye ameweza kuhitimisha hivyo kwa maneno yake ya hekima, maneno ya kheri, lakini pia akimtaja Sheikh Bashir ambaye tuliweza kusikia hata speech yake, na hakika na yeye aliweza kumfilisi maneno. Labda tuisikie tu hata na yeye mwenyewe kauli yake, kipi ambacho atakiongea. Asalamu alaykum. Sheikh Bashir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli mimi cha kusema hakuna kikubwa tu kwamba nimefurahi kuiona leo Kiteto imejaza barabara za mitaa yote kwa ajili ya dini, watu wake kwa waume, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wamevutiwa ni jambo hili. Sisi tunashukuru sana. Kikubwa kabisa ninasema kwamba pale aliposhuka yule Mmisri kutoka kwenye gari na yeye akaja akacheza zafa, kwamba hili peke yake kwamba limenivutia sana. Kumbe Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni wa watu wote, bila kubagua wewe ni Mmisri, wewe ni mtu gani, si Mtanzania. Uislamu ni kitu kimoja tu, ili peke yake litoshe katika wale ambao watakaoona pengine kuiona hii Mtoro Online kwamba Kondoa leo wa Misri wameacha magari yao wakashuka na wakacheza zafa, kwamba michezo hii ni ya Kiislamu na Uislamu haubagui Misri wala Msuudia wala Mtanzania. Asante sana. Mimi mwenyewe kama alivyosema mudiri wa Madrasa Taqwa, mimi ni mudiri wa Shamsul Maarif Kondoa na ni ndugu yangu, ni mdogo wangu. Hii ni mara ya kwanza kufika katika hafla hii, lakini imenivutia sana kuona mdogo wangu anafuata nyayo za wazazi wake. Asante sana.
Labda tu kwa kuhitimisha, unadhani kipi kilimvutia Misri? Kwa sababu naona mwenyeji ni Abu Talib, lakini Misri yule alikuja moja kwa moja kwako na mkao mnapiga story, maana niseme mnapiga story ama mnaongelea masuala ya dini. Kipi kilimvutia mpaka akaja kwako moja kwa moja Sheikh Bashir?
Mimi siwezi kujua sana kitu gani kimemvutia, labda pengine ameona ule umri wangu ambao naruka barabarani na yeye akaona kwamba bora niende pale kwa mtu mzima niweze kujua kwamba ni kitu gani. Akaona kwamba na ile kasida ambayo ilikuwa inaimba Twala al-Badr alaina imemvutia sana, na akaniambia kwamba hii mmeipata wapi? Nikamwambia tumeipata katika sera, katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale alipokuwa anaingia Madina, basi kuna maswahaba walimuimbia kasida hii, na sisi ndio maana tunaipenda kuimba. Akasema asante sana, ngoja na mimi nicheze. Akaingia naye kwenye mchezo moja kwa moja, tukapiga hatua kadhaa naye. Ni hilo nafikiri ambalo limemvutia sana.
Sheikh Bashir, mara ya kwanza kufika hapa Kibaya Kiteto, na kipi ambacho unaondoka nacho sasa kuwapelekea wanakondoa?
Wanakondoa na wapelekea kwamba Uislamu ni mshikamano. Nimeona Kiteto hakuna cha Muislamu na asiyekuwa Muislamu, watu wote wanacheza zafa pamoja. Nimewahi kumuona mtu tale yeye ana msalaba wake na anacheza zafa. Hili peke yake nimeliona hapa Kiteto. Ana msalaba lakini anacheza zafa kwa amani, wala hasukumwi wala haambiwi kaa pembeni. Amecheza zafa, sijakumbuka tu tumemwacha wapi, lakini na mimi nilikuwa nakimbilia nicheze pale nimchukue, nimekwenda hatua kadhaa na msalaba wake na wala hakuuficha. Amecheza nao ukiwa na sisi hatukumtenga, na nikamsogelea nikawa nacheza naye.
Na wala nyinyi hamkumtenga.
Hilo peke yake nimeliona, nitawapelekea watu wa Kondoa kwamba dini ya Uislamu ni ya amani. Yule peke yake anaweza, kama atakuja usiku yule anaweza katia shahada peke yake kwa ile zafa tu. Asante.
Haya ni maneno ya Sheikh Bashir akihitimisha hivyo. Kama Mwenyezi Mungu atamjalia usiku kuja, bila shaka anaweza akatamka shahada. Hakika haya ni mapenzi makubwa tulionayo kwa nabii wa umma, nikimzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia Mwenyezi Mungu ambaye anatupa pumzi hii ambayo inasababisha mimi niweze kuongea. Sheikh Bashir kaongea kwa pumzi ambazo ametupa Mwenyezi Mungu. Hii ni Mtoro TV, nyuma ya kamera yuko Jafari Chings kuhakikisha kwamba matangazo hayo unapata kwenye ubora wa hali ya juu, sauti iliyo nzuri, picha iliyotulia. Abedi Ramadhani Mbonda kutokea pale makao makuu ya Mtoro TV. Mimi ni Sheikh Mungia, elimika nasi. Mtazamaji, angalia huyo Sheikh wa kata Abu Talibu na Sheikh Bashir wakiwa yani wanakuja katika staili ambayo si staili ya uzee. Hii ni staili ya ujana. Hii ni staili ya ujana, lakini Sheikh Bashiri mwenyewe amesema kwamba yeye kucheza ndio jambo lake. Yeye kucheza ndio jambo lake, na hata ukiangalia staili yao ya miguu, angalia staili yao ya miguu vile ambavyo wanacheza, angalia staili yao ya miguu, ni jambo ambalo unaweza kusema ni watu ambao wa umri mdogo kabisa, lakini ni watu ambao umri wao tayari kidogo umekwenda. Lakini pia ni kuingiza katikati sasa, ni kuingiza katikati uangalie vijana hawa, ni kuingiza katikati sasa uangalie wenye umri wao sasa. Uangalie sasa wenye umri wao. Hawa sasa ndio wenye umri wao. Hawa ndio wenye umri wao, kama hivyo ambavyo unaona kinachofanyika hapo. Hawajali kuchafuka, hawajali vumbi. Mapenzi ya Mtume yamewakaa. Wameiva na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makundi haya yakiwa yanaendelea hivyo, makundi yakiwa yanaendelea hivyo, kina mama hawako nyuma, nao ndio tuko nao hivi kuhakikisha kwamba mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuko nayo vyema, na wenyewe wanaungana nasi katika matembezi haya toka Masjid Hidayah mpaka hapa tuliko sasa. Hao sio vijana, hao ni walimu wa madrasa, walimu wa madrasa wakiongozwa na Shehe wa kata Sheikh Abdul Talib kama vile ambavyo unamuona pale. Wazee hawa hakika ni majambo mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nikuingize tena hapa katikati, nikuingize tena hapa katikati, maana kumenoga na vumbi ndio limekaza zaidi. Hapa kati kumenoga na staili hizo ambazo unaziona, staili fulani za uchezaji hivyo. Hebu nikuachie kidogo sikize. Mtazamaji, huu ni uhondo ambao unapatikana huku Ngarenaro C, hapa Kibaya katika wilaya hii ya Kiteto. Ninapozungumzia Kibaya, Kibaya wenyewe wanasema ni neno la Kimasai, maana yake umefika, na kweli Mtoro TV tumefika hapa na tunayashuhudia haya ambayo tunayashuhudia hapa. Hili kundi ambalo unaliona hapo mbele yako sasa, hili ni kundi la walimu wa madaris wakiongozwa na mudiri wa madrasa Takwa Sheikh Abu Talib pamoja na Sheikh Wakata, namuona pia yuko pale, na kama siku zile namuona pia Sheikh Bashiru kutokea kule Kondoa, tuko pamoja hapa na si kwamba wanafanya jogging, ni aina ya uchezaji wa zafa, maandamano maalum haya ya Kiislamu yalianzia Masjidi Hidaya pale na sasa ndo wanaingia katika eneo hili la Masjidi Takwa hapa. Ukimuuliza pale hakuna mtu aliyechoka. Hakuna mtu aliyechoka wala hakuna mtu ambaye ametoka jasho. Yaani furaha wao imewajaa tu. Wanageuka wanasema sasa wanataka wafanye ule ujana wao. Wenyewe wanasema huu ni ujana wao, huu ni ujana wao. Wenyewe wanauita huu ni ujana wao. Na Sheikh Bashiri yeye hata nilipoongea naye kwenye interview amesema kwamba yeye ndio kawaida yake kufanya hivi. Lakini kuna mengi amejifunza kupitia hapa. Moja ya mambo ambayo Sheikh Bashiri amekutana nayo ya ajabu kabisa siku ya leo ni kumuona mtu akiwa na msalaba. Di maana kwamba huyu hakuwa Muislamu, lakini amejumuika kwenye zafa hii na walikuwa wako naye kwenye kucheza. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Na staili hizi zote ambazo unaziona, staili zote hizi za uchezaji, yani kila sehemu baada ya kutembea dakika moja ama mbili wanasimama, alafu wanafanya mtindo huu ama wanacheza kwa staili hii. Wanadhikiri, lakini pia wanarusha miguu aina fulani wakiwa wameshikana mikono wote kwa pamoja, wasiachiane, step wanakwenda kwa step. Basi ni jambo kubwa la kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba ardhi na mbingu. Ni dhikri hizi ambazo unazisikia.
Wakiwa wanaendelea kuingia hivyo, ni vijana wa madaris hawa wanaingia, vikundi vyote vya madaris, kina mama wakiwa wako nyuma pale. Lakini ni aina hii ya kipekee, kundi kubwa likiwa linaenda hivyo. Na sasa moja kwa moja sasa tuelekee ndani ya eneo letu la Madrasati Taqwa.
Ingieni. Naam, naam. Naam. Wapenzi wa Nabii Muhammad wanaingia. Naam. Naona wanayumba na wanaringa kwa ajili ya Nabii Muhammad.
Hii ni Twarikatul Kadiria.
Karibuni, karibuni. Naam. Karibuni, karibuni. Basi inshallah kwa namna hiyo sasa tunaomba utulivu. Wale vijana wa kiume, wale watoto wadogo, kila ambaye umekaa na kijana amesimama akae, na anayeongea mnyamazishe. Mnyamazishe. Na sasa tuelekeze usikizi wetu huko. Alhamdulillah. Tunashukuru hadhara yetu, zafa yetu imeanza mapema na imefika mapema. Alhamdulillah. Hata muda wa kuswali utakuwepo. Sasa usiposwali ni wewe tu. Katika vitu ambavyo mudiri anagomba, muda wa swala umefika, zafa bado lipo njiani na watu wanacheza zafa, muda wa swala umefika. Haitakiwi namna hiyo. Kwa mwongozo wa kiongozi wetu, mudiri wetu, walilahi alhamdu, zafa letu limefika mapema. Mudiri, baada ya utulivu huu mzuri mkubwa na imani kubwa mudiri, kwa leo sijui kama umeona ile michezo ile, sijui leo wala wakajui waambia mmenipandisha kwenye gari ili mche. Ni kweli ilikuwa mtihani kidogo.
Sema MC, tumuombe mdiri wetu aweze kutufanyia dua ili tuweze kupumzika na kujiandaa kwa ajili ya salatul maghrib. Kwa hiyo jamani, tumecheza zafa, lakini swala ikifika tuhakikishe tuna swali. Ndivyo tunavyofundishwa na mashehe zetu, na ndio mafundisho ya Uislamu kiujumla.
Biniyati taysir kulli asir wal lutfi fima jarat bihi al maqadir wal faraj al ajil li jamil muslimin wa tanwir al qulubi ma'a tuqa wal ghina al afaf jami'a wa shamila li kulli niyatin salihah nawaha ibadullahi salihun wa nawaha al hadirun wa ila hadrati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam al Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam shaqiyan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, mtazamaji wa Mtoro TV, tulikuwa tukikuletea matangazo ya Zafa kutokea Masjid Hidaya pale, na tumepitia barabara ya Boma mpaka kufikia hapa makao makuu ya Madrasa Taqwa, ambapo ndio tumehitimisha katika awamu hii ya jioni. Awamu itakofuata ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mara tu baada ya kumalizika kwa swala ya Isha. Nimshukuru mwenzangu ambaye yuko nyuma ya kamera Jafari Chingsi, mrusha matangazo ambaye yuko makao makuu pale Dar es Salaam, Abeidi Ramadhan Mbonda. Waislamu wote ambao mmeweza kuyaangalia haya toka mwanzo mpaka hapa, niwashukuru kwa pamoja. Sauti inayosikika ni sauti yangu Sheikh Mungia. Nikwambie tu hii ni Mtoro TV, elimika nasi, wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.